Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na watoto wake wa South Africa, namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Watoto hao bana, hasa Tiffah amemisi Tanzania sana. Amemisi babake, pia amemisi Taraji mtoto wa Esma Platnumz. Anasema kwamba yani huyo binti bana, huyo msichana that girl, kwamba anamchekeshaga sana, anamfurahishaga sana. So wakikutana wote wanafurahia, wanapiga mastori vitu kama hivyo. Aji aji anamuita aji aji. Kwa hiyo anasema kwamba amemisi sana, kwa hiyo anatamani kuja Tanzania Tiffah. Kwa hiyo tutegemee huenda wakaja, lakini Zari the Boss Lady aliweza kutuahidi kwamba mwezi wa 12 watakuja, lakini hawakuja Tanzania, ila walienda South Africa. Walienda kule, sorry, walienda Uganda, walitoka South Africa wakaenda Uganda, lakini kwa Tanzania hawakuja, na wakatoka Uganda wakapitiza tena kwenda South Africa, likizo ikiwa imeisha. Sasa hivi wameshafungua shule, labda tutegemee kwenye Pasaka ile likizo fupi labda wanaweza akaja, lakini kwa sasa wapo shuleni, ila amewamisi kweli kweli, amewamisi Taraji, amewamisi pia babake. Babao pia akaamua kuongea nao. Kwa kuna posti hapa ameweza kuposti akiwa anaongea nao wote, akiwa Nillan pamoja na Tiffah mwenyewe. Wanafurahia sana, babao pia anafurahia, wako happy, babao anawapenda sana, anawapenda mno. Tuangalie kwanza video ambayo Tiffah ameweza kuposti morning kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story, lakini Mama Dangote pia akaja akaichukua akaiposti. Hebu tuangalie kwanza video.
I really want to go to Tanzania and I miss Aji Aji. And you know what she used to do on my iPad? She used to do this. And me and Baba were laughing like, yo, but Aji Aji, that girl. Aren't I really want to go to Tanzania and I miss Aji Aji. And you know what she used to do on my iPad? She used to do this. And me and Baba were laughing like, yo, but Aji Aji, that girl. Aren't I really want to go to Tanzania and I miss Aji Aji. And you know what she used to do on my iPad? She used to do this. And me and Baba were laughing like, yo, but Aji Aji, that girl. Aren't
Kama kuiangalia hapa Mama Dangote akasema kwamba Aji Aji kamisika huko jamani, dada T, sauti sasa kama yangu jamani. Mama Dangote anajikubali, anasema kwamba sauti ya Tiffah ni kama sauti yake kabisa, amemisi Aji Aji. Esma akasema kwamba oh jamani, she miss you too Aji Aji. Wanasema kwamba ukilelewa na mama mwenye upendo na wa familia lazima uwe na huo upendo, ila wengine wanaona ni kama kujikomba. Kama kuna kitu kizuri duniani kote ni kufundisha watoto wako kuwa na upendo. Hata Biblia inasema kitu ambacho kitatupa kibali cha kuiona mbingu ni upendo. Hongera sana Zari, wacha waseme kuwa wewe unajikomba, ila unafanya kitu kizuri sana. Watoto wako kuwaweka karibu na familia ya baba. Wasema kabisa bahati mbaya wengi wetu hatuelewi. Wasema ni kupenda bure, maneno mazuri sana umeandika. Wasema tuliangalia hii video zaidi ya mara 20, tukutane hapa. Wasema siku moja na wewe uposti ukizungumza English na wajukuu zako ili uwanyoshe wabongo. Wasema kwamba ngoja na mimi nipate mtoto niwe nafurahia kama ninavyofurahia Mama Dangote. Wasema kwamba damu nzito kuliko maji jamani, kwani watoto wa kiume ana nini kusikia sauti ya Nillan shilingi ngapi? Tiffah anaonekana ana upendo sana, yani anampenda sana mpaka Taraji. Wanasema kwamba Tiffah amechukua mpaka sauti ya bibi yake pia. Wasema Tiffah akawa mdada. Wasema kwamba nilifurahi sana nilipofungua pochi, okay. Wasema true, Tiffah anawamisi sana. Nillan tu wajukuu wema sana. They are missing you Mama Nasibu na Aji Aji. Ila Tiffah she so beautiful, so adorable. Anasema Tiffah kanenepa sasa hivi sana tu. Latifa kama Latifa ila ni Dangote.
Wanasema kwamba hiyo aha, that's girl. Anasema nimewamiss kweli kweli na mimi hadi nimetamani kupata mtoto mjanja kama Tiffah. Wanasema kwamba watoto wanaishi vizuri sana hawa. Mtoto anaongea huyu kama chiriku, mtandale mtandale tu. Wanasema kwamba I wish you posted the whole video cause I was still enjoying Tiffah. Kwa kweli kanaongea vizuri sana. Wasema safi sana kuwakutanisha watoto ndugu ndo kujuana na kupendana jamani. Mnawakutanisha na NJ pia wafahamiane, itakuwa ni vizuri zaidi. Wasema kwamba da hadi raha mimi nimefurahia. Kwamba it's louder for me baby T. Sauti tutasema Mama Dangote. Leo ndo nimejua sauti ya Chibu ni ya mamake, mashallah Tiffah can sing. Wasema kwamba pacha wake Mama Chibu kabisa, sauti kweli kama bibi yake. Wasema kimekuwa kikubwa mashallah, juzi tu kamezaliwa, sasa hivi kana akili mpaka na miss Tanzania. Wasema this girl natamani kaendelee kuongea. Tiffah anafanana babake, wallahi nimeona leo. Wasema watoto wanaonyesha kabisa watakuwa mashosti walioshibana. Wasema mashallah Tiffah amekuwa mdada pacha wa Mama Dangote. Kabadilika kila kitu kwa bibi damu ya Tandale, hii roho ya bibi na baba kabisa. Anakuwa faster du kweli, sauti kachukua ya mke mwenza, kachukua sauti ya bibi. Wasema Tiffah kuwa uje wanyoshe wakina mama wadogo. Sauti la kwa Zulu Nata, kijukuu cha Tandale, Marezi kwa Zulu, jichanganye Wasafi Limited, ule za kichwa. Wasema kwamba mkuje Pasaka muone Aji Aji na baba. Wasema kwamba she talks like her dad. Wasema watoto wa Mondi stunning kwa kweli, but Aji Aji that's girl. Wasema oh, Tiffah ana upendo sana na Aji Aji, anampenda sana mtoto wa Esma. Wasema kwamba Blood kabisa huyu Blood nakupenda sana, uko vizuri. Wasema kwamba na ungefanana na Tiffah tungekoma, maana unatamani mfanane hata sura, lakini ndo hivyo, haiwezi kuwa hivyo tena. Wasema mwenzako huyo Allah amlinde. Wasema kwamba this one can sing, she has got a such beautiful voice. Wasema kwamba msusa, tunataka msusa kujitegemea matangazo. Wanasema kwamba acha kuwa mpweke. Wanasema kwamba anasemaje huyu? Wanasema kwamba kwa wale wanaopenda okay. Wanasema kwamba toto la kuombea mkopo, jamani, huyu mtoto ni mzuri, anavutia kweli kweli. Wanasema you are so great, great girl, you are value for family. Wanasema hi jamani, Haji Haji ndo nani? Wanasema kwamba kazuri jamani, kabinti Kamondi kako poa mno. Wanasema kwamba mapenzi ya Prince Tiffah yamekuwa ya moto sana kama anavyompenda babake. Wanasema mbona Zuchu hawapostigi hawa watoto? Wanauliza kwa nini Zuchu huwa hawaposti hawa watoto? Wamefanana na mama yao wamefanana na mama yao kabisa, yani wako vizuri sana. Wasema mshauri na mwanao Esma mtoto kwa babake raha sana, kukwazana ni kawaida sana kwa binadamu. Amruhusu mtoto awe na mawasiliano mazuri na babake. Ona hao watoto wanafurahia na baba yao. Jamani, mruhusuni Taraji aonane na babake, msimbanie. Wasema kwamba midomo yao basi kama ya mijambo. Jamani, wasema kwamba Mama Dangote nisaidie hata hela ya chai mwenzako, nimekwama leo. Mzee mwenzangu, hali ni mbaya sana, naomba unisaidie nipate pesa ya kula leo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao, see you.